Anamaliza tu muda wake pale TRA.
Ah, D mbili zimetumika.
Muda wake D mbili.
D mbili zimetumika. Muda wake ni huu tu. Miezi 6 imebaki.
Kwa hiyo kwa hiyo hatakuwa tena yule, hata wasumbua.
Hawezi kuwasumbua tena.
Hata wasumbua, hata wasumbua. Na uhakika hata wasumbua.
Hii ndio ile wanasema kinyago amekichonga wenyewe.
Hata wasumbua, jua tu hata wasumbua. Swala vinyago umesoma wewe, umesema wewe. Mimi nakwambia tu hata wasumbua 100%. Sijui. Nimesema hata atakuwa ni mtu tofauti kabisa. Mtakuja kukumbuka maneno.
Hawezi tena kumshikisha mtu ardhi.
Mtakuja kukumbuka maneno yangu. Mimi si nipo, mimi si mkubwa. Mtakuja kukumbuka maneno yangu. Ila robo fainali mechi kali kali kabisa ni mechi tatu tu. Mechi ya Azam na Mashujaa, mechi kali inapiga kule Kigoma.
Kigoma hiyo.
Mechi ya Coast na Singida Mkwakwani, mechi kali kweli kweli ya viwango vya juu, na mechi bora zaidi ni mechi ya JKT Tanzania vijana Ahmad Ali dhidi ya Young Africans Sports Club Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwani
Hiyo nyingine ni mechi tu ya Abdalla na Dua ambayo isiwa stress sana mkajiandaa sana kuisubiri. Mechi kali tatu ni hizo nilizokutajia, Coast na Singida Mkwakwani, bonge moja la mechi. Azam na Mashujaa Kigoma Lake Tanganyika, bonge moja ya mechi. Meja Jenerali Isamuhyo JKT Tanzania dhidi ya Yanga, mechi bora zaidi robo fainali. Alafu kuna hiyo mechi ya kina Dula hao wataimaliza wenyewe.
Umesema hapo kwamba robo fainali ulikuwa unamtaka Simba kwa sababu ulikuwa unadhani njia ingekuwa rahisi sana kwenda nusu fainali.
Rahisi, yes, kwenda nusu fainali.
Unaamini kwamba Simba ni mpinzani rahisi kuliko JKT Tanzania?
Wewe unaamini nini? Wewe unaamini nini? Ukiulizwa wewe unaamini nini?
Mechi zote ni ngumu.
Kwako wewe sasa. Ila mimi mechi ya JKT ni ngumu zaidi. Ni mechi ambayo JKT wanatupaga changamoto ikiwa pale Isamuhyo na watakuja katika quality hiyo. Kutaka kutupa changamoto ni knockout. Knockout maana yake lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Lakini ningepewa mpinzani kama Simba, maana yake saa hizi ningekuwa nawaambia TFF watangazie uwanja wa nusu fainali na kwenda kucheza wapi. Lakini kwa sababu JKT inabidi tukapambane tupate matokeo mazuri. Kila mtu na mnyonge wake, yaani sio kwamba ni jambo baya. Duniani kila mtu na mnyonge wake, na mimi mnyonge wangu ni Kolo. Na huo unyonge sio kwamba nimeutengeneza kwa kuuchora, nimeutolea jasho. Yaani nimemfanya Kolo amekuwa mnyonge wangu, kwa hiyo nimetoa jasho, kwa hiyo nina haki ya kutamba na kujivunia. Ningempata yeye saa hizi ningewaambia ndugu zanguni, semi final Yanga tunacheza fulani. Hii JKT mechi itakuwa ngumu hiyo inshallah.
Njia ya kwenda fainali ni kama inaweza kufanana na msimu uliopita hivi. Mpinzani JKT Tanzania mkimaliza kuna pengine Azam na
Sasa wewe usipige ramli. Usipige ramli. Mechi ya JKT ni ngumu sana. Yaani sisi Yanga tutafanya makosa makubwa kuwaza fainali tunacheza na nani kabla hatujamalizana JKT Tanzania. Ni mechi ngumu kweli kweli. Na hata mechi ya nusu fainali ikitokea Mungu ametujalia tumefuzu robo fainali, wapinzani pia wasemi ni wagumu. Mashujaa ni mpinzani mgumu, Azam ni mpinzani mgumu. Kwa hiyo tumalize kwanza chakula kilichokuwa mbele cha mechi yetu ya robo fainali JKT, tupambane, tukijaliwa tumeshinda, tutaiwaza sasa nusu fainali na fainali kwa ujumla.
Umezungumzia makombe mawili hapa. Kutoka kuna muungano hapa.
Yes. Tuna kombe la muungano ambalo timu yetu itasafiri siku ya Jumatatu na Jumanne inshallah, nafikiri itakuwa ni mchezo wetu wa kwanza kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo nimezipata. Jumanne unaweza kuwa mchezo wa kwanza wa kombe la muungano la Yanga. Utaratibu wa Yanga kama nilivyosema haujabadilika. Pia sisi ni mabingwa watetezi wa kombe la muungano. Kwa tunasafiri na kikosi chetu chote. Naomba waandishi mkaboldi hapo, kikosi chote Tutasafiri kuelekea Zanzibar.
full mkopo.
Mchezaji pekee ambaye ana mashaka ya kuto kusafiri ni kuto kucheza, sio kusafiri, kuto kucheza ni Buba Jameni, kwa sababu amepata shida kidogo ya enka na atakuwa nje ya uwanja kwa siku 10 mpaka 13. Kwa hiyo anaweza akasafiri akaenda kuponea huko huko Zanzibar, na akiwa fiti akiwahi anaweza kutwanga vile vile, lakini wengine wote, Depu ameshapona, Emmanuel Mwanengo ameshapona, Abu Twalib Mshery alipata shida kidogo kwenye maandalizi yetu mechi ile na Pamba, lakini ameshapona alhamdulillah. Kwa hiyo hatuna injury nyingine yoyote ukitoa Buba na wale wawili ambao ni wagonjwa mpaka mwisho wa msimu kwa maana ya Mzize na Gibson Job. Kwa hiyo Wazanzibari wajue Kiwanda cha burudani kinasafiri chote kwenda kupeleka burudani sasa pale viwanja vya New Amaan Complex. Tunakuja tukiwa kamili na Yanga huwa hatutaadishi Alif BT, hapana. Tutaangalia mpinzani na tutapanga dozi inayostahili na huyo mpinzani. Yes. Kwa hiyo watu wote ambao mmethibitisha kwamba mnakwenda kushiriki Muungano, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwaambia mmejichanganya pakubwa mno. Kama mlifikiri timu yetu itabakia nyumbani alafu nyie mje kule mpate kikombe kirahisi, sahauni hizo habari. Upo uwezekano kama watu hakutakuwa na kukimbiana kimbiana, upo uwezekano mkapata dabi ya kwanza tarehe 29, dabi ya pili tarehe 3.
Tarehe 3.
Sisi tuko tayari kuhakikisha zile mara 10 tulizowaambia tunataka tuwashone ziwahi mapema. Kwa hiyo tunaomba dua tarehe 29, wakijichanganya kwenye mfumo tutaishi nao mazima pale pale New Amaan Complex. Wakitoka hapo tutakuja kuishi nao pia mazima kwenye Kariakoo Derby hapa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wao watachagua safari hii, aidha wasuke peke yake au wasuke na kunyoa, vyote vinawezekana.
Kusuka na kunyoa.
Watachakusuka na kunyoa, maana yake ipigwe dabi ya kwanza Zanzibar, ikapigwe dabi ya pili ligi kuu hapa bara. Wakitaka kusuka peke yake watatusubiri sasa huku.
Ambako huku ni lazima sasa.
Huku sasa kama kifo. Huku nowhere to hide huku. Ulipo tupo, ulipo tupo. Na hii dabi inayokuja tarehe 3, niwaambie wanachama wetu wa Yanga, tusiingie kwenye mitego ya kusahau maandalizi hapa ya kombe la Muungano tukaa nguvu kubwa kwenye mechi moja. Tunajua sisi nini cha kufanya kwenye mechi ya Muungano, tunajua nini cha kufanya kwenye Kariakoo Derby. Najua kila mmoja anafahamu umuhimu wa michezo inayofuatia mbele. Tuzipeni umuhimu hizi mechi kwa nafasi zake na maandalizi yake. Mechi hii inaweza kuwa mechi ambayo inaweza kuweka katika nafasi nzuri za mbio za ubingwa. Kwa hiyo nataka maandalizi yetu wana Yanga yasiyo tu maandalizi ya mechi, yawe maandalizi ya kujiandaa kutafuta champion. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe na afya njema, tujiandae vizuri, tuandae timu yetu, tukashiriki Muungano, tuje kwenye ligi tuende. Na unajua ligi kuna Kariakoo Derby, yes, lakini baada ya hapo kuna mechi zaidi ya 10 tena za ligi za kucheza. Kwa hiyo ukiweka maandalizi tu mechi moja ukafikiri kwamba mechi hiyo ndio inamaliza kila kitu, hapana. Sisi tujiandae kwenye kila mechi, tuweke focus kwenye Muungano, tukapambane, tuchukue ubingwa, turudi hapa kuna dabi, tujiandae, tushinde, lakini tukumbuke kuna mechi nyingine nyingi. Unaweza kushinda dabi na usiwe bingwa kwa ratiba ilivyo. Unaweza kupata kwenye bahati kwenye dabi ukajisahau, pointi zimekuwa nyingi, labda tumeshinda sisi mfano, ukaangusha pointi. Na ligi yenyewe mmeona safari hii ligi imekuwa ngumu. Unaweza kuangusha pointi popote pale kwa sababu watu wamezidi kuimarika. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tufanye maandalizi mazuri inshallah tupate matokeo.
Mfukuza kocha, mfukuzisha kocha.
Nani?
Mecky Maxime.
Hasa Maxime anakosa gani? Labda ana sababu nyingine.
Eh?
Sidhani kama zile sita ni sababu ya kumfukuza kocha Mecky. Labda kama kuna sababu nyingine. Okay, wangefanya nini jana? Mechi ambayo hujui Pacome ni namba 6, namba 8, namba 10 au namba 11, huelewi. Humuelewi Allan Okello amecheza namba gani? Humuelewi. Yaani kiufupi ndugu zanguni, Yanga jana tulikuwa kwenye kilele cha ubora wa mpira wetu. Football yetu ilipatikana kwa 100%. Kwa hiyo sio Mbeya City tu, timu yoyote ingejichanganya kwenye quality ya Yanga ya jana, ile mzigo ulikuwa wa kwake. Kwa hiyo labda kuna sababu nyingine, lakini kama ni mechi ya jana wamemuonea tu, labda hivyo.
Labda mwendelezo.
Maana nimesikia pia wamepigwa 5 pia mechi iliyopita.
Yanga wametoka kupoteza na Singida kule 5.
Na ndio wachambuzi mnashindwa kusema, wanafikiri kwamba hizi sita zimekuja tu.
Zimekuja.
Mbeya hawakuwa bora hata mechi zilizopita huko. Walishashonwa 5 huko nyuma, si ndio? Kwa hiyo sisi tumepiga tu kwenye kichwa kile kile ambacho kilikuwa kina matatizo kidogo. Kwa hiyo Mecky kama kuna sababu nyingine. Lakini hizi sita mimi niwaombe viongozi wa Mbeya City, Mungu awajalie afya.
Wapi?
Watazishuhudia hizi.
Kuna kitu watakipata?
Sema kuna wengine ni wavumilivu. Tutawashona hizi na hawatafukuza watu. Kwa hiyo na wao kuna siku labda wanaweza kajutia wakamuomba radhi Mecky kwamba tulikosea, kumbe Yanga bwana quality yake ipo juu sana.
Bahati mbaya tu wewe umejichanganya, tumechukua tano kipindi cha kwanza. Kuna wengine wanaweza kuchukua zaidi ya hizi kipindi cha kwanza, wala msiwe na wasiwasi.
Ali, mimi nitamani kukuuliza swali moja kuhusu, nimeona mjadala wa Allan Okello, lakini nimekuuliza swali kwa sababu kuna upande wewe ni mchambuzi pia. Katikati Okello alichambuliwa kama mchezaji wa kawaida na mchezaji ambaye kama si kitu chochote, lakini nimeona jana imebadilika, kama nimesoma maandiko mengi naona yako tofauti na ni wachambuzi hao hao, nikatamani kujua kutoka kwako kwa sababu wewe pia ni mchambuzi.
Unajua watu hawakuwa wamemfahamu Allan Okello alivyokuwa Uganda, pia alikuwaje last season akiwa MVP wa Uganda. Alianza hivi hivi msimu checheme checheme, huwa anaanzaga taratibu, alafu baadaye gari yake huwa inachanganya. Kwa hiyo kuna mengi bado mtayashuhudia kwa Allan Okello. Huu ni mwanzo ndugu zangu, wala msiwe na haraka, mtashuhudia mengi sana kwa Allan Okello. Hata nyinyi waandishi, kama inatokea wakati mmekuja kwenye kazi kama hii, mnataka mtu wa kuwaassist kushika mic, tafuteni Okello, atawaassist hizi mambo ya kushika mic.
Anaweza
Kwa hiyo ni master.
Chochote ambacho unataka kuasistiwa
Mtaalamu wa kuassist.
yupo Okello. Una mchumba unataka kumpelekea posa, mtafute Allan Okello, atakuassist, utapata hilo goma, utaenda kuishi nalo vizuri.
Anakupa assist.
Kwa hiyo chochote ambacho Mtanzania unahisi unahitaji msaada, tafadhali wasiliana na Allan Okello akuassist kwenye jambo lako.
Mwenyekiti, tumeshuhudia draw hapa ya CRDB Bank Federation Cup, hatimaye mmempata mpinzani wenu JKT Tanzania, mtakuwa ugenini.
Yes.
Pangaje hapa?
Tutakuwa Meja Jenerali Isamuhyo. Draw ya robo fainali bwana, kombe la shirikisho la CRDB imetoka leo na imetuonyesha kwamba mchezo wetu wa robo fainali tutacheza dhidi ya JKT Tanzania na mechi hiyo itapigwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini draw hii ambayo imeendeshwa vizuri kabisa na kaka yetu Baraka Zuguto imetuonyesha pia hatua ya nusu fainali, mshindi kati ya mechi ya JKT Tanzania na Yanga atacheza na mshindi kati ya Mashujaa. Maana yake draw ya leo imetuonyesha njia nzima ya kupita kutoka hapa robo fainali kuitafuta hatua ya fainali. Kwa hiyo tumepokea draw hiyo vizuri na tuwapongeze TFF kwa upangaji wa draw vizuri. Njia yetu kama mlivyoiona ina JKT, ina mshindi kati ya Azam au Mashujaa, alafu kuna hatua ya fainali kama tutajaliwa kushinda katika mechi zote hizo ambazo zinakuja mbele. Nini malengo yetu Young Africans? Malengo ya Yanga hajawahi kubadilika. Malengo ya Yanga kila msimu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mashindano ya ndani, na kufanya hiko vizuri ni kwa maana ya kuchukua mataji yote ambayo tunagombea hapa ndani. Hivi ninavyozungumza na nyie, sometimes inatokea watu wanajizima data, lakini sisi tayari tuna kombe la ngao ya jamii la ndani, tuna kombe la mapinduzi la ndani na tuna kombe ambalo tulichukua kule Rwanda kwenye pre-season. Kwa hiyo tayari tuna makombe matatu na tuna makombe mawili ya kupambania. Ligi kuu ya NBC tunaongoza ligi kwa difference ya pointi 8 mpaka sasa hivi, alafu kwenye CRDB tumeingia hatua ya robo finali na tuna mechi hizo za kucheza. Tuendee malengo yetu. Kwa malengo ya Yanga hayajabadilika. Malengo ya Yanga ni kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu wa ligi kuu na tunatetea pia kombe la shirikisho la CRDB.
Wakati tunamaliza press hapa, kujiandaa kwenda kushuhudia draw. Kama kuna wapinzani ulikuwa unawataja hapa.
Ni kweli mimi nilikuwa na hamu ya kukutana na timu mbili kwenye robo finali, ilikuwa ni hamu yangu, lakini kwa bahati mbaya draw imechezeshwa kwa haki. Watu wote wawili niliowatamani kukutana nao sijakutana nao. Nilikuwa na hamu ya kukutana kwanza na Kolo ili nipate urahisi wa kwenda hatua ya nusu fainali. Pia nilikuwa na hamu ya kukutana tena na bwana Chobwedo akatueleze ile sare pale Sheikh Obeid waliipata pata vipi, lakini bahati mbaya wote wawili hao wamepangwa kucheza mechi pamoja. Chobwedo atakutana tena na mtu wake.
Atakutana na mtu wake na uhakika kwa 100%. Chobwedo mliyemuona mechi iliyopita hatakuwa huyo kwenye mechi hii.
Hatakuwa yule.
Hatakuwa yule.
Bora utaongezeka zaidi.
Utakuja kuniambia mimi. Sisi wakubwa na mambo yameendelea.
Mbona kama una mashaka hapo?
Sina mashaka, ila nakuhakikishia mimi sio mtabiri, mimi ni mtu wa football. Chobwedo uliyemuona Arusha ya ligi kuu hutamuona kwenye mechi ya
mechi ya ligi kuu,